Sisi watu wa two term tumeamua we are going into hiding. Tunaenda chini ya miti. We are going into hiding.
Uninyunyuzie maji.
Mission ni moja, kumtoa Kasongo. Eh? Hata kama ni kuwork na Riggy G.
Sisi wote lazima tukubali it is no longer about our personal feelings about each other. Hata huyo Rigathi Gachagua alikuwa anaamka 6 am kututupia tear gas nikiwa na baba 2023, lakini kama yeye ndiye atashika mguu ya fisi, Matiang'i ashike ile mguu ingine, Kalonzo amembana huku kwa shingo, alafu Sifuna ampige mshale, si tutakuwa tumemaliza?
Oh, yeah. Kasongo, mbona wewe?
Huyu mtu ni mmoja lakini amebeba maroho zote mbaya za watu wa Biblia wenye walikuwa na roho mbaya zote, yeye peke yake amezibeba. Hata I think after Judas Iscariot betrayed Jesus, hata I think hakujinyonga. Jesus Iscariot did hang himself. Alitupwa Kenya na ndio huyu mwenye anatusumbua.
My Lord, I wonder.
Utasikia mwenda wazimu anasema Ruto is just fixing what Uhuru did to our economy. Uhuru destroyed our economy, so Ruto is just fixing it. And you ask yourself, wakati Uhuru alikuwa anaharibu economy, Ruto alikuwa raia?
Hello.
So by kuleta mafuta chafu Kenya na kuweka price juu, hiyo ndio kufix? Eh?
Amefika pahali sasa hata anakosa watu ya kuhonga. Juzi ametafuta Wakorino, wamekosekana. Amechukua kina Moses Kuria, amefunga kilemba.
Nyanya amepandisha nyanya 3 50. Diesel hivyo hivyo ameongeza na 250. Iwe nini? Kwani anataka si tuende wapi? Aro. Watu wote wenye, hata ule mwenye Yesu alisave, I think alitupwa Kenya tu, huyo huyo tu mtu mmoja. Cain who killed Abel, huyo huyo I think bado tu ni huyo mjamaa tu mwenye ana nini, huyu anakonda mwenye anatuongoza vile anataka.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Formula ndio hii, mpaka Gideon Moi ame-highlight hiyo formula. Formula ndio hii, tushikane sisi wote juu combined opposition leaders mpaka others. From Matiang'i, Gachagua, Kalonzo, Sifuna, Babu Owino na others. Opposition tuko 57%. Eh? Kama tutakuwa na watu wawili kwa ballot na kuna 15% undecided, tushakanyaga William Ruto. So ndio maana tunasema, mimi mtu yote anasema watu wasishikane. Linda Mwananchi na United Opposition watu washikane. Tupeleke mtu nyumbani. Na sasa tushikane for 2027, tupeleke Ruto nyumbani. Kama kuna mtu ako na maneno yake na ule mwingine, tutaanza hiyo vita 2028, tutafute kiti 2032.
Sisi wote lazima tukubali it is no longer about our personal feelings about each other. Hata huyo Rigathi Gachagua alikuwa anaamka 6 am kututupia tear gas nikiwa na baba 2023. Lakini kama yeye ndiye atashika mguu ya fisi, Matiang'i ashike ile mguu ingine, Kalonzo amembana huku kwa shingo, alafu Sifuna ampige mshale.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
We, United Opposition, tafadhali. Mnaweza elewana haraka. Mnaweza elewana please. Hawa wenye wanakuja hapa kutuambia sijui Ruto will do what. Wameanza kunini, kukua ma prophet of nothing. Wakisemaga ati hamutaelewana. Ebu elewaneni haraka. United Opposition, tafadhali. Hawa ma prophet of ni kama wameonyeshwa mbele na hakuna, is prophet of nothing.
Na hivyo 2027, let us salvage this country first. We have a transitional government in place. Then hiyo mambo ingine tutaanza, tutabaki huku nje tukilimana. Hiyo ndio story yenye iko. Huyu mtu tukishikana ni round one, ameenda nyumbani. Round one.
Mwelewane United Opposition tafadhali. Sifuna. Sifuna, excuse, excuse. Mnaongea? Have you started talking with one another? Sababu tunahitaji kujua tuna oppose na nani.
Hello.
Tunataka kujua tuna opposite na nani, tuna oppositant na nani. Todo rere huyu anataka wameanza kutupea anxiety hapa kutuambia sijui what. Shindwe. Kaida ni mabaiskeli ya jeli imeharibika Kenya basi bila keria. Shined.
So by kuleta mafuta chafu Kenya na kuweka price juu, hiyo ndio kufix. Eh? Hiyo ndio kufix. Sahii barabara zetu zimeachwa, zimeanza kuharibika, potholes, they cannot be maintained. Hiyo ndio kufix. Kwa kutoa HELB yenye ilikuwa inasaidia wanafunzi, university students ku access education, hiyo ndio kufix. Kwa kuleta SHA yenye inasumbua, mara imeibwa pesa huko, mara haifanyi, mara hiyo ndio kufix. By kutoa ile Linda Mama, wamama walikuwa wanapata usaidizi wakienda hospitali kujifungua. Sasa hiyo wamama kujifungua ni tabu. Hiyo ndio kufix. Hello. Unajua for you to be a two term side, lazima ukuwe mad, huwezi kuwa sane. Lazima ukuwe mwenda wazimu.
Sisi watu wa two term tumeamua we are going into hiding. Tunaenda chini ya miti. We are going into hiding kwa sababu hata tukisema tunajitokeza hatujui tutaambiwa nini. Tunaenda kujificha, hatutaongea mpaka ile siku Ruto atashukisha mafuta. Thank you.
Oh yeah. KASONGO mbona wewe?
May the Lord really help this nation. It really pains me. This is what the leader of the nation should do. Reason with Kenyans. Don't just come and say, Wakenya wanapiga kelele. What do you want us to do? We are supposed to make noise because we feel the pain. I have staff that came to work today and they're like, Bishop, where are we going? What am I supposed to tell them? Then when they look at the president, the deputy, you are just busy fighting there with the head opposition leaders. You just look childish. Yet you can come up and say, this is the situation. The reason why Kenya is affected by, what do you call it, the Strait of Hormuz is because Kenya has a contract, a government-to-government contract with these particular three companies. These particular three companies are within that Strait of Hormuz. Kenyans will understand that. But because you like politics, you like fighting, you like abusing each other. Even the minister of finance, Mister, is it Mr. John Mbadi? You just talk to people the way you want. At me, Muta, where are you taking me? I've been here for 5, 10 years. I've been there. Who cares what you have been?
Yesterday niliona watu wengine they are trying to advise me how to be a minister for finance. You can't. You have no capacity to advise me. I have been chairman of ODM under Raila Odinga for 10 years. It's not a mean achievement. I have been minority leader for 5 years. It's not a mean achievement. I am now minister for 2 years. It's not a mean achievement. I was assistant minister in the office of the Prime Minister. It's not a mean achievement. You can't come from nowhere to start advising me. First, seek an elective position. Be elected. And then people will start also nurturing you as a leader going forward.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
John Mbadi, umeonyesha kuwa kiongozi ambaye hadi hata hauna aibu. Hadi wewe unabishana na mtoto mdogo kama Winnie Odinga kwa sababu alisimama kwa matanga ya mamake Onyonka akakwambia ukweli, kile kitu ambacho unafanya sivyo venye Wakenya wanataka. At the same time, ingekuwa that wewe hauyuko kwa serikali sasa hivi, yale maneno ambayo ungekuwa unasimama kwa parliament as a nominated member of parliament unaongea.
They are trying to advise me how to be a minister for finance. You can't. You have no capacity to advise me.
Then go home if that's what you think. Stop playing with people's minds. The Bible says, come, let us reason. Call people to reason. Dear Kenyans, this is the problem we have in Kenya. We request you in the next 2 weeks, allow us to put these resources to this level. And if we do this, this is what we'll be able to save in our nations. Are Kenyans stupid?
But the reason you approach, the reason why you see Kenyans hiking up is because of how you approach us. You don't know how to talk to people. Shouting to us as if you are your children. Are we your children? Do we eat in your houses, members of parliament? Mr. President, how many of us eat in your houses? Mr. Deputy President, and then you are just there to say, I saw the Deputy President. Sijui, we are going to meet there in Ol Kalou. We will know who is the man. Who told you you are a man because of fighting? Who told you you are a man because of winning a position? You are a man because of providing. The Bible says a man that does not provide, not fight, for his own is worse than an infidel. So a president that does not provide, a governor that doesn't provide, a member of parliament that doesn't provide, you are worse than an infidel.
KASONGO mbona wewe? Mbona wewe?
Caleb Amisi anasema Sifuna anatosha kuwa president. Na jina ya Sifuna ikikosekana kwa presidential ballot, Wakenya watajaa ngori. Sikia.
Anasema hawa vijana wote unaona wanafuata mtu mmoja anaitwa Sifuna. Usipokuwa na huyo mtu kwa ballot, hawatapiga kura. Hawatapiga kura. And we are talking about 8 million Kenyans who did not vote because they were not exciting candidate on the ballot. Now we have an exciting candidate on the ballot. Simuongeze hizo zenyu za Gachagua na za Kalonzo, tunyoroshe Ruto aende nyumbani. One term. One term rahisi. Yeah.
Ni noma. Ni hatari. Ni danger guys. Hey.
Huyu MP wa Saboti is speaking the language of William Ruto. He is speaking the language of huyu jamaa mwingine hapa wa kutoka Alliance. Juu Caleb Amisi ametoka hapa mahali inaitwa Starehe Boys Center. Sasa unaonaga ati anajua kila kitu. He is a mole in the opposition. By the way, huyu jamaa ni mole because he's rocking the boat. Kusimama kutuambia ati kama Edwin Sifuna asimami ati watu wataamka kuvote. Eh? Yet Sifuna mwenyewe alisimama akatuambia ati hii movement ya Linda Mwananchi is not about Edwin Sifuna, it's about saving this country. Na yeye mpaka akaambia kina Riggy G kama ni kusameana itabidi wasameane ndio wa salvage this country. Alafu kuna mwingine yuko hapa ati ajifanya ati yako ile pande na anasema ati kama sio Sifuna ati hawataki. Huo mtu huu ni mole afukuzwe. Hii sijui watu walienda elite school sijui kama zinaharibu akili ama nini. Sijui mwingine Starehe, sijui Alliance. Hata hizi tulienda shule za kijiji hapa na tuna think better. Tunajua for us to achieve one term we need the input of everybody, young or old, irrespective of gender, whether you're male or female, we need your input. Tushikane wote tufanye nini ndio kazi kuwe rahisi. Lakini sasa si mwingine ako hapa ati sijui tubure kabisa.
Anasema hawa vijana wote unaona wanafuata mtu mmoja anaitwa Sifuna. Usipokuwa na huyo mtu kwa ballot, hawatapiga kura. Hawatapiga kura. And we are talking about 8 million Kenyans who did not vote because they were not exciting candidate on the ballot.
Sisi wote lazima tukubali it is no longer about our personal feelings about each other. Hata huyo Rigathi Gachagua alikuwa anaamka 6 am kututupia tear gas nikiwa na baba 2023, lakini kama yeye ndiye atashika mguu ya fisi, Matiang'i ashike ile mguu ingine, Kalonzo amembana huku kwa shingo, alafu Sifuna ampige mshale, si tutakuwa tumemaliza? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mama, mama, mama. Eh, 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 eh. Yeah, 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 yeah. Eh, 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 eh. Oya, eh, eh, eh. Sasa tuseme.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.